Asanteni sana kwa kunikaribisha hapa Nyeri tena, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ile urafiki ambayo tumejenga ni urafiki yenye iko na msingi. Najua kuna watu wanafikiria ya kwamba wanaweza kulete siasa ndogo ndogo, kelele kelele, ati waharibu ile msingi tumejenga. Hiyo haiwezekani. Watafute kazi ingine ya kufanya. Hii tunatembea pamoja. Nyie mnanielewa? Mimi ni rais wa Kenya leo kwa sababu ya kura zenu. Nyie mnajua hivyo? Ile serikali mimi naendesha leo ni nyinyi mmenipatia nafasi ya kuendesha hiyo serikali. Na hiyo serikali ambayo mimi naendesha, tuko na maagano na nyinyi. Mliniambia nishughulikie mambo ya elimu, nipange mambo ya kilimo, nipange mambo ya biashara, nihakikishe barabara iko sawa, nipange mambo ya stima, na mimi najua mtihani iko 2027. Si ndio? Na kila mtu si atapimwa na ile kazi amefanya. Kwani huku Nyeri mnachagua watu kwa sababu ya sura? Si mtu anachaguliwa kwa ile kazi atafanya? Awe ni MCA, awe ni mbunge, awe ni governor, awe ni senator, si ni kazi? So tutakutana huko. Wale wa matusi na makelele na fitina na vitimbi, tutakutana huko mbele. Ama namna gani watu wa Nyeri? Neguo kana tiguo. Huyu ndugu yangu Mutahi sasa ndio waziri wetu wa mambo ya kilimo. Na vile amesema, tumekubaliana ya kwamba ni vyema tuunganishe watu wote katika taifa letu. Tuondoe mipaka ya chama, tuondoe mipaka ya kabila, sehemu, kaunti, sisi wote tuungane. Nyinyi mnajua nilikuwa waziri wa kilimo wa Mwai Kibaki. Mko na hiyo habari? Mimi nilikuwa waziri wa kilimo wa Mwai Kibaki. Na wakati nilikuwa waziri wa kilimo wa Mwai Kibaki, sio eti nilikuwa nimechaguliwa na yeye kwa chama moja, hapana. Tulikuwa tumechaguliwana chama tofauti. Mzee Mwai Kibaki hakujali ya kwamba nilikuwa nimechaguliwa na chama ingine, alinipatia nafasi ya kuwa waziri wa kilimo katika serikali ya Kenya. Na vile vile mimi nikasema vile Kibaki alinifanyia, hata ingawaje mimi sikuwa mtu wa chama yake, mimi nikafanyia pia huyu muungwana. Nikasema huyu Mutahi Kagwe pia akuje anisaidie kupanga maneno ya kilimo. Na mimi nataka niseme huyu ndugu yangu Mutahi Kagwe amepanga mambo ya kilimo sawa sawa. Jambo moja ningependa kuwapongeza watu wa Nyeri. Kenya mzima, kaunti ambayo inajua kutumia pesa na kufanya biashara ni kaunti ya Nyeri. Yaani nimeshangaa sana. Pale kwa Hustler Fund, wale watu wanakopa pesa kwa Hustler Fund na kulipa ni watu wa Nyeri. Number one. Number one in Kenya. Nyinyi ni watu waaminifu sana. Nyinyi ni watu waaminifu ajabu. Kwa sababu unajua mtu mwingine akijua hapa unaweza kopa na usilipe na hakuna mtu atakufuata, mwingine anahama. Lakini nyinyi watu wa Nyeri mnatumia akili. Mnajua mkikopa, kwa sababu watu wengi sasa wa Nyeri wametoka kukopa 500. Sasa watu wako 10,000, 15,000, 20,000 wakisonga. Wengine wamefika 150,000. I must say this when I'm in Nyeri kwamba you people deserve commendation. Asanteni sana, Mwathani amurathime.